Usikii sasa mazee, Sifuna ametiwa mbaroni, we tulia. Titus Wekesa Sifuna. Na ile kitu imefanya Sifuna mazee akatiwa mbaroni ni kwa sababu yeye alikuwa na X account ama ndiyo Twitter. Unanipata? Na hii Twitter account yake alikuwa anajiita I must go. Na pia username nyingine ilikuwa hapo chini ya hiyo ilikuwa ni underscore, sorry, si underscore at 5 the thief. Sasa huyu Bazenga ile makosa yenye anaekewa nayo ni ati kwanza prosecution leo, before nikwambie makosa leo, prosecution ilikuwa inaomba kama inaweza pata siku zingine extra za kumweka ndani huyu Titus, sasa ndio wakuwe able kufanya investigations vizuri, ndio sawa akienda kumpeleka vizuri kwa koti, sasa wakuwe na vitu complete. Sasa ile makosa huyu Bazenga alifanya ni ati yeye alikuanga anachapisha vitu negative kuhusu Amri Jeshi na pia vitu negative pia kuhusu familia yake. Na sasa unajua Amri Jeshi mazee, hasa ni prosecution wana argue, sio mimi. Prosecution wana argue that Amri Jeshi ni a symbol of national unity. So anytime yenye kuna mtu mwenye anaweza kuwa anaongea vitu mbaya kuhusu mtu kama Amri Jeshi mwenye kwa hiyo class, inaweza kuwa ni kitu mbaya hata watu wengine wakiona wenye wanaweza dhani hivyo ndio vile Kenya inakuanga kama global nini. So in short, yani ile makosa ako nayo ni ati ame disrespect Amri Jeshi. Sasa mazee ndio ujue ni ngori. Unajua Amri Jeshi hata si mara moja ama mbili amekuanga anaongeanga story ya discipline, akisemanga vile kuna mayouth wenye kidogo ikikam ni discipline hakuna. Mpaka sasa unajua Sudi, juzi tu Sudi akikuwa church alisema ati vijana wengi reason inafanyanga wana misbehave ni kwa sababu hawakuendanga Sunday school. Unacheki, juu ukiangalia Sudi na Ruto mara mingi wame criticize, wanasema hawa watu wa kuchora macartoons kwa mneti, hawa watu wa kuongea hivi na hivi na hivi mazee, inakuanga ni noma joju. Hata si mara moja pia wana advise watu ati kikam ni kwa kutumia mneti, inafaa ikuwe ni poa. Sasa wazee, hebu niulize, tukikam kusema kuna freedom of speech, limits zinafika wapi? Although nasikianga penye rights zako zinaishia ndio zangu zinaanza, so wewe una infringe rights. Wanga ni mbaya. Hebu acha tucheki mazee history ya huyu anajiita I must go Titus Wekesa Sifuna itakuwa ni namna gani? Na mawakili sijui mnichapie ama mtuchapie kama kuna vile huyu Wekesa anaweza akajitoa kwa hiyo kesi ama hapa tu mambo yake ni ngori.